Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika video yetu ya leo hii tutazungumzia watu ambao kwamba hawasamehewi, hawapati msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku mtukufu wa Nisfu Shaaban. Kama unavyofahamu kwa usiku wa Nisfu Shaaban ambao ni usiku wa kuamkia tarehe 15 Shaaban. Kwa mfano kama leo ni tarehe 14, usiku wa leo wa kuamkia kesho ambao kwamba ni 15 ndo usiku wa katikati wa Nisfu Shaaban. Usiku kama huu ulama wamepokea ahadith tofauti tofauti za kuonyesha fadhila yake, bali ziko hadithi sahihi, ziko hadithi ambazo ni daraja hasan na ziko nyingine ambazo ni dhaifu. Lakini muhimu kwa jumla, asli ya kuthubutu fadhila ya Nisfu Shaaban hakuna khilafu. Kwa ulama wengi wamethibitisha kuwa Nisfu Shaaban usiku wake una utukufu fulani, una cheo kando na siku nyingine. Na hii ndo karam na utukufu na ni karam na ukarimu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa sisi tunapoenda kwake kwa ibada, tunapojisongeza kwake, jikurubisha kwake, yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea stages ambazo kwamba kila tukifika tuweze kuzidisha, yani katika ule msafara wetu tunaelekea kwake, tuzidishe vipoa, tuzidishe yani zad ambapo kwamba itatufaa mbeleni, tuzidishe akiba ambapo kwamba itatufaa mbeleni. Tunaona mara kwa mara, mara tuwekewa Ramadhani, mara tuwekewa yani usiku ambao kwamba Lailatul Qadri, yani usiku wa Eid, yani ametuwekea siku tukufu tukufu, miezi minne mitukufu, ametuwekea yani minasaba tofauti tofauti katika sisi kuelekea kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili isiwe mwaka mzima uko sawa. Ziko stages ambazo ukifika wazidisha akiba yako kuelekea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kawaida safari, kunafika mahali utashuka, kama ulikuwa umeishiwa chakula utazidisha chakula, umeishiwa maji utachukua maji, na hivyo hivyo sisi tunapoelekea kwa Mungu, mmoja wa hizi stage ni Nisfu Shaaban, ambapo kwamba imepokewa hadithi nyingi, mmoja wao ikipokewa na Ibn Majah pamoja na Imam Ahmad na Imam Tirmidhi, wote wasema wapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyida Aisha asema kwa siku moja, asema alimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yani dhatha laila fakharaj, yani alimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni siku yake, akamkosa nyumbani kwake. Akasema akatoka Sayyida Aisha akasema kharajtu atlubuhu fa idha huwa bil baqiya, atoka amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata yuko katika Baqi', ni maziara ya Madina, makaburi yaliyoko Madina ukizikwa masahaba, na mpaka leo yako Baqi' ambapo kwamba ni makaburi karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitwa Baqi'. Alipotoka Sayyida Aisha akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Baqi'. Alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu, aelekeza kichwa chake juu kuomba dua, akamwambia Aisha, akunti takhafina an yahifa Allahu alayka wa rasuluhu, je, ilikuwa waogopa kwa Mungu na mtume wake, yani kudhulumu lao achukue usiku wako, maana leo ni night yako wewe, watoke akufanyie dhulma aende kwa mwingine. Hasha kalla, mtume alikuwa sio kutoka katika siku ambayo ni ya mwanamke fulani aende kwa mke mwingine, lakini kutoka kwake ilikuwa yuenda kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuenda kuzidisha ibada, kuenda kuzuru makaburi ya Baqi'. Sayyida Aisha akamwambia, faqultu ma bi dhalika, ilikuwa sina dhana hiyo wala sina jambo hilo, walakini dhanantu annaka ataita ba'dha nisaika, nimedhania kwa umeendea yani wake zako wengine kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa jambo kwamba kwa walitaka kitu kidogo kuchukua kutoka, lakini sikudhani kwa ni dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala inna Allah ta'ala yanzilu, hakika Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuashuka lailatan nisfi min Sha'ban, usiku wa nusu ya Sha'ban ambao usiku wa kuamkia tarehe 15. Akasema Mtume sallam, fayaghfiru li akthar min adadi sha'ri ghanami kalb, Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku kama huo akasamehe madhambi ya watu idadi ambapo kwamba kama idadi ya nyele zilizoko juu ya mbuzi ya kalb. Kalb ni kabila la Waarabu ambao kwamba walikuwa maarufu kwa wana mbuzi nyingi sana. Yaani hakuna katika makabila ya Waarabu walikuwa wana mbuzi kama hao kabila la Bani Kalb ama Kalb. Sasa Mungu husamehe madhambi mingi kiasi ya nyele, si kiasi ya mbuzi, idadi ya nyele zilizoko juu ya mbuzi wanaomiliki Bani Kalb. Ilikuwa ndo yani hakuna mfano mwingine zaidi hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam kupiga, lakini maana yake kwa Mungu husamehe madhambi ya watu wengi sana. Ulama wakasema, wengine wakasema kuwa ni hiyo idadi hiyo ni idadi ya watu, wengine wakasema ni idadi ya madhambi yanayosamehewa. Na katika riwaya nyingine kwa Mungu huacha watu huru na moto kwa idadi kama hiyo.
Na hadithi hii imepokewa na Imam Tirmidhi na Ibn Majah na Imam Ahmad. Na utukufu wa pia yani wa fadhila usiku huu imepokea katika hadithi tofauti tofauti, lakini lengo liko hapa kwa hadithi muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kutoka Sayyidina Muadh bin Jabal akitueleza kuwa yattali'u Allahu ila jami'i khalqi, Mungu subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake wote usiku wa nisfu Shaaban. Na Mungu subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake siku zote. Siku zote Mungu subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake. Lakini usiku wa nisfu Shaaban kuna angalizi haswa, angalizi la ukarimu, angalizi la kujisongeza ya kuwa na yuko wapi mwenye kutaka msamaha nimsamehe, yuko wapi mwenye kutaka riziki nimpatie, yuko wapi mwenye kutaka haja yake nimkidhie, yuko wapi mwenye shida nimuondolee. Kwa Mtume asema yattali'u Allahu fi lailati nisfi, Mungu subhanahu wa ta'ala yuangalia waja wake wote katika usiku wa nisfu Shaaban, fayaghfir li jami'i khalqi, Mungu subhanahu wa ta'ala akasamehe waja wake wote usiku huu wa nisfu Shaaban. Akasema illa watu wawili, fayaghfir jami'a khalqi illa li mushrikin au mushahin, isipokuwa watu hawa wawili ambao kwamba hawasamehewi, na ndio maudhui muhimu tutakuzungumza. Mushrik mwenye kufanya ushirikina, na mushahin ni mtu ambaye kwamba ana nongo, ana chuki na binadamu mwenzake. Na katika hadithi nyingine imekuja na qati'u rahim, imekuja na aqil walidaini, mwenye kukata kizazi, mwenye kufanya ubaya wazazi wake, mwenye kuua nafsi. Wamefika watu takriban sampuli 16 ambao kwamba hawasamehewi. Lakini itoshe kwanza mushrik. Mungu atuhifadhi na shirki, na hasa imeenea, watu wamekuwa shirki imekuwa wafanya shirki kwa jina la kutumia dini, wafanya mambo kwamba hayana mwenye akili hawezi kuyafanya, ambapo kwamba ya ushirikina wazi wazi, la yani hayakubaliwi na madhehebu haya wala madhehebu haya, ambapo kwamba ni wazi moja kwa moja ni shirki, kusujudia watu na kwenda wanaume na wanawake kuchanganyika kwa sababu kwa hoja ati kwa ni tiba, na kufanya watu mambo kwamba hayaeleweki, haina msingi mbele la nyuma, na hizo ni ushirikina ikiwa na waabudu hapo ni isipokuwa Mungu, asokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambapo kwamba asamehewi ni mushahin. Mushahin mtu ambaye kwamba ana chuki, ana nongo, ana kitu na binadamu mwenzake, hata kama si Muislamu, huyu hasamehewi ikiwa ile kitu chake si kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yatosha kuonyesha ubaya wa mushahin, ubaya wa mtu mwenye chuki na hiqd na hasad, kuwa Mungu amemfungamanisha na mushrik. Yani kuwa wewe umewekwa sawa sawa na mushrik mwenye sifa hii ya chuki na hasad na nongo na mwenzake, amewekwa sawa sawa na mushrik. Yatosha kuwa hiyo ni alama kwa akiba ni mwisho wake ni kwenda mahali pabaya. Kwa hivyo jitoe katika sehemu hii ili usifananishe na mushrik. Mushahin mtu ambaye kwamba wacha wasoko Waislamu, Waislamu wenzake anachuki nao, wacha Waislamu, familia yake, ndugu zake, mamake, babake, hana amani na yeye. Utapata vipi msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na katika riwaya nyingine, qati'u rahim, mwenye kukata kizazi, mtu yeye na mamake hawasemi, mtu na babake hawasemi, mtu na ndugu yake hawasemi, mtu na mtoto wake hawasemi, mtu na jirani yake hawasemi, wawekeana kitu ndani ya moyo. Na Mungu asema hakuna kitu kitakufaa siku ya kiyama isipokuwa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika na chuki. Kwa hivyo ikiwa wataka msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa nisfu Shaaban, safisha moyo wako, toa chuki zilizoko ndani ya nyoyo yako, usimchukie mtu, ulale moyo wako msafi, ndo ile sehemu itapata kupata msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu usiku ambao kwamba Mungu ukarimu wake ni kama yani kiwingu cha Mungu chenye mvua chenye rahma chapita, na wewe jiandae ile sehemu yako, shamba lako ipate kuingia maji ikiwa tayari ardhi iko fertile. Lakini isije kiwingu kikapita na wewe moyo wako umejaa chuki, mvua ikanyesha lakini ikapata mahali sipo, ama mvua ikakosa kunyesha sehemu kama ile kwa sababu wewe umejaza kile chombo chako chuki na hasad. Wewe huwezi kuchukua chombo ambacho ni kichafu kati ya maziwa, na vile vile zipoa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziingii sehemu chafu. Ikiwa wataka rahma, wataka maghfira, wataka msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safisha moyo wako, toa chuki, toa bughdha, toa hasad, toa sifa zote mbaya ambazo kwamba hazimfai mwanadamu. Haki ya mwanadamu kwako wewe ni kumpenda, haki ya binadamu kwako wewe ni kumjali, haki ya binadamu kwako wewe ni kumwombea dua, haki ya binadamu mwenzako kwako wewe ni kumtetea, haki ya binadamu kwako wewe ni kumnusuru. Si haki yake kumchukia, si haki yake kumhusudu. Haki yako ni kumwombea ziada ile khairi Mungu alompatia. Si haki yako wewe kutaka Mungu amuondoshe khairi alopata. Kwa hivyo tuishi kama ndugu, tuishi kwa kupendana. Innamal mu'minuna ikhwa, tupendane. Isiwe sisi tabia yetu Waislamu ndio wenye chuki sana, Waislamu ndio wenye hasad sana. Isiwe hivyo. Waislamu ni dini ambayo kwamba tuhimizwa Kuwa na moyo msafi, tuhimizwa kutakasa nyoyo zetu, tuhimizwa kupendana, tuhimizwa kutakiana mazuri, tuhimizwa kudhaniana dhana njema. Hii ndio mafahamu, ndio mafunzo ya dini yetu. Lakini kwa sisi Waislamu tumekuwa tuishi, wacha watu wa nje, jirani wachukiana, ndugu familia moja, baba moja mama moja hamupendani, na mtu na mzazi, khalati, shangazi hamuelewani, utaelewana nani? Na huu ndo msimu. Na hikma ya Mungu kujalia Nisfu Shaaban na Ramadhani wiki mbili, siku 15, ni kuwa ewe zinduka, amka, Ramadhani yaja, jioshe, jitakase, jisafishe, isiingie Ramadhani ila uko msafi. Ndio maana ukaekewa Nisfu Shaaban kabla Ramadhani kuja, ili ujitakase, usafike, Ramadhani kija uko tayari moyo wako. Isije Ramadhani wewe na ndugu yako hamuelewani, wewe na mamako hamuelewani, wewe na mke wako, wewe na mume wako hamuelewani. Itakuwa Ramadhani yaja wakati wa zipoa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe begi lako la kubeba zipoa haliko tayari. Kwa hivyo tujiandae. Na katika hadithi pia imekuja kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku wa Nisfu Shaaban huteremka maghrib, kuanzia magharibi mpaka alfajiri, akauliza hal min mustaghfirin, je, kuna mwenye atakotaka msamaha nimsamehe? Je, hal min mustarziqin, je, kuna mwenye kutaka riziki nimpatie riziki? Je, kuna mubtala ambaye kwamba ameonjwa na mtihani, maradhi, dhiki, nimponye, nimpe afya? Je, kuna mwenye kadha nimpe anachokitaka, nimpe mwenye kadha ala kadha. Yani Mungu auliza ofa, anayetaka hichi ni wewe umelala, ama wewe uko katika lahu, walewa, uko katika mabangi, uko katika anasa ambazo kwamba Mungu yuko attentive kwako wewe, wewe uko na ghafla umeenda umeelekea kwingine kabisa. Haipendezi wala hailiki wala si laiq, haiendani na mu'min na muslim. Kwa usiku kama huu uko kwenye ghafla, usiku kama huu ni Shaaban ambapo kwamba fadhila zake zimethubutu kwa hadithi sahihi, alafu wewe uko kwenye ghafla, Mungu akuita kama unataka. Nani ambaye kwetu hakosei? Nani ambaye hataki msamaha? Nani ambaye hataki riziki? Nani ambaye hana mtihani, ameonjwa na maradhi ama msiba wote? Nani ambaye hana haja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu peke yake ndio maana mwambie kwamba hana haja na yoyote. Lakini sisi tunahitajia. Sisi tunahitajia, tunamhitajia Mungu, na sisi badala ya Mungu kutuhitajia sisi kumtafuta Mungu hututafuta sisi tukimbia. Kwa hivyo tumuelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku kama huu, kwanza kusameheana, pili tuwe wenye kuzidisha ibada, hata kama hakuna hadithi iliyokuja haswa kuzidisha ibada usiku kama huu, lakini hadithi imekuja kwa usiku huu ni bora kuliko siku nyingine, na ikiwa imethubutu hivyo, ina maana kuwa usiku ikiwa ni bora, wafaa ufanye nini? Zidisha dua. Usiku kwa ni bora, zidisha ibada. Ndo faida yake. Wa ile itakuwa faida yake nini ukiambiwa usiku ni bora ulale? Usiku huu ni bora maana yake uzidishe ibada, hata kama hakuna hadithi iliyokuja kuzidisha ibada, lakini mafhum ya kwa usiku huu ni bora kuliko usiku mwingine, muktadha yake, natija yake ni kwa usiku huu zidisha ibada, zidisha dua, zidisha kama una haja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ukiambiwa leo rais afungua mlango wake na anataka pesa aende, ama governor, sote tutakwenda. Sisi tuambiwa usiku wa Nisfu Shaaban Mungu hufungua mlango yake kuanzia magharibi mpaka alfajiri, 12 hours na zaidi. Wewe uko kwenye ghafla, huombi, huna haja ndugu yangu Muislamu. Muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki zenye halali ambazo hazina fitna. Tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee balaa hili la maradhi ya corona na balaa yote ambayo kwamba amezipanga Mungu atuepushe nazo. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee balaa zote. Kwa hivyo usiku kama huu ni usiku wa kusameheana, usiku wa kupendana, usiku wa mtu kujiandaa na Ramadhani yaja. Na ulama wamepokea Saidina Ali asema kuwa usiku nne kwa katika mwaka yeye huzihuisha. Usiku wa kwanza wa Rajab, usiku mwingine usiku wa Nisfu Shaaban, usiku mwingine siku mbili nyingine usiku wa Lailatul Eid Adha na Eid al-Fitr. Imam Shafi amepokea katika Imam Baihaqi katika Sunan al-Kubra asema usiku tano hizo ambapo kwamba awal usiku wa kwanza kuingia Rajab, usiku wa Nisfu Shaaban, usiku kwa kuamkia Eid ya Fitri, usiku kwa kuamkia Eid ya Adha na usiku wa kila Jumaa. Hii weekly offer. Mungu husamehe, dua ni makbul. Imam Shafi asema dua ni makbul katika usiku hizi. Kwa hivyo sisi tuna haja nyingi sana, tumuelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajalie Uislamu wa umma mmoja wenye kupendana, aondoe fitna zote katika Uislamu na walimwengu wote. Mungu wenye ambaye ana haja yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie. Usiku kama huu usijiombee peke yako, ombee wazee wako waliotangulia. Ikiwa babako na mamako wako hai, muombee. Ametangulia mbele haki, muombee Mungu. Hiyo ndo haki ya kufanya wema wazazi wako, ndugu zako, jirani zako. Ombea na ummat Muhammad wote, Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamehe madhambi. Unapoombea mwenzako na wewe malaika ukuombea na wewe upate kama hayo ambayo kwamba waombea wenzako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wenye kupatiliza usiku mtukufu kama huwa Nisfu Shaaban. Isifike Ramadhani isipokuwa balaa haya yameondoka. Isifike Ramadhani isipokuwa tumejiandaa kiroho na kimwili kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Ambapo kwamba awal laila yake ni usiku mtukufu sana katika usiku wa kwanza Ramadhan. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuwafikiwa kupatiliza khairi kama hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na msisahau na mimi katika dua zenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.